Yani hii issue ikumbukwe, na hii inaweza pia ikawa ni suluhisho pia hata kwa dada yetu Vanessa Mdee pamoja pia na Rotimi ambaye anapitia wakati mgumu sana wa kuto kufanya pia maamuzi kama aliyowahi kuyafanya Diamond na kuyasisitiza, kwa sababu bwana, nikufahamishe tu bwana, katika mtu ambaye yuko makini sana na alihakikisha na amekuwa akihakikisha kwa 100% basi ni kaka yetu Diamond Platnumz kwenye swala zima la DNA kwa watoto wake wote, kwa sababu kwenye issue ya Hamisa Mobetto kuja kuonekana kwamba alisha kutembea na Billnass na mwisho wa siku mtoto kufanana na Billnass, hayo yote pia Diamond aliyajua. Lakini kumbukwe pia chanzo cha kuachana Zari the Boss Lady na Diamond ilikuwa ni Peter wa P Square, ambaye pia Diamond baada ya kusanuka na kujua kwamba kumbe Zari the Boss Lady alikuwa anatembea na Peter, basi unaambiwa watoto wake wote kiuhalisia, yani hakuna mtoto ambaye hajafanyiwa DNA test na Diamond Platnumz. Yote ni kutokana kwamba anazijua akili za wanawake, na ndo maana pia Hamisa Mobetto baada ya kile kipindi, licha ya kwamba alikasirika na alikuwa akionekana kwamba labda Watanzania wanamuattack sana kwenye mitandao ya kijamii, wanamtukana sana, lakini issue ilikuwa ni ya kweli kutokana kwamba wanawake akili zao wanazijua wenyewe. So hata kwa upande wa dada yangu Vanessa Mdee na Rotimi, na of course kwa Jux pia inahitaji pia afanye maamuzi magumu ili mradi pia aweze kujua ukweli unaoendelea kwamba je, mtoto ni wa kwake ama sio mtoto wake, kwa sababu kama ni picha na sura, picha ni ile ile ya Jux. So ni swala tu la kufanya maamuzi na aige tu mfano wa rafiki yake wa karibu ambaye ni Diamond. Alifanya hivyo kwenye familia yake yote, hakuna mtoto ambaye amesaulika kufanyiwa DNA test. Yani nikusanue tu na nikufahamishe, yani kiuhalisia na ukweli ambao unafahamika na uko wazi kwamba Diamond kwenye swala hilo hajawahi kufeli. Anapohitaji kujua ukweli ni lazima atafosi kwa gharama yoyote na kwa njia yoyote ile, mradi ajue tu kinachoendelea kwamba je, mtoto ni wa kwake ama sio mtoto wa kwake. So nafikiri Jux inabidi ajifunze.